Fishimu, hongereni, mmeendelea mlivyomalizia katika michezo iliyopita. Mmemjibu mtani ama mmemtetea mtani mbele ya walima mchele Mbeya City. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Alikopo nje wa moto anaingia ndani wa moto. Kwa hiyo Yanga ni ya moto sehemu zote. Tunamshukuru kocha wetu Nabi, tunamshukuru uongozi wetu injinia, tunamshukuru bosi wetu GSM, tunashukuru kabineti yote ya Yanga, benchi lote la ufundi la Yanga imefanya vile tunavyotaka, dunia inavyotaka. Unbeaten 49 sio kitu kidogo, ni kitu cha kustajabisha ulimwenguni. Na hii timu tu ipo hapa Tanzania, inabidi tuwekewe hata sanamu la Yanga likae posta pale. Yaani sanamu letu sisi, yani ile posta, ukiwa unakuja kutoka Zanzibar, yani kitu cha kwanza kutoka Zanzibar uwe unaona kitu kimeandikwa Yanga Africa. Kwa hiyo hilo tunaomba kabisa serikali itambue kwamba unapokuja kutoka Zanzibar kitu cha kwanza utachokiona ni Yanga Africa, kwa sababu Yanga Africa ina historia kubwa katika nchi hii. Yanga Africa ndio timu yetu sisi hapa. Yanga Africa ndio timu ya watu weusi. Yanga Africa ndio timu ya raia yoyote Tanzania, ni timu yake ni Yanga Africa. Mwingine anapokwenda katika timu zingine anakuwepo tu amelewa, lakini kwamba timu ya kushangilia ni Yanga Africa.
Sawa, wengine wameenda timu nyingine unasema wamelewa.
Wamelewa.
Naona leo uwanja mzima ulikuwa mnamwimba Lomalisa. Wakati mwanzo mlikuwa mumtaki.
Nikwambie kitu, Yanga kila mtu ni mzuri, ni swala la muda tu. Lomalisa ni mzuri, hata Yusufu Osmani ni mzuri. Sisi Yanga kila mtu ana vitu miguuni. Hebu tumsifie Kibwana Shomari, hebu tumwangalie Dickson Job. Wala angekuwepo tumewatoa Kongo, tungekuwa tumeshawapa zawadi sasa hivi. Lakini kwa sababu wamezaliwa Morogoro, tunashindwa kutoa zawadi ya heshima. Kama haitotoa TFF bodi ya ligi kuwapa kina Kibwana Shomari, basi naiomba Yanga itengeneze kitu maalum kwa ajili ya Kibwana Shomari, kwa ajili ya Dickson Job na kwa ajili wa Yanga yote nzima. Kwa sababu Yanga ilipofikia ni dhahabu. Yanga hii sasa hivi ni kama chuma. Yanga hii sasa hivi ni kama almasi. Yanga ni kama lulu. Yanga hii unahesabu tulolo na shinda moja, refa anakataa moja, tunafunga mawili. Yanga hii hatutofungwa, labda zikusanyike timu zote za ligi ziunde timu yao kama timu ya taifa, alafu ije kucheza na Yanga, ndio kidogo matokeo yanaweza kutokea tumefunga labda 1-0. Lakini Yanga hii hakuna atakayemzuia Yanga. Hususan MAYELE leo Mbeya City walisema kwamba MAYELE atafunga timu zote, lakini sio Mbeya City. Lakini leo MAYELE amewafunga Mbeya City kuwaonesha kwamba MAYELE mimi najua mpira, amewafunga goli 2 peke yake mguuni kwake. MAYELE ana mechi 3, ana goli 7. Ni kiumbe wa ajabu kutokea duniani. MAYELE ni Alani mtupu. MAYELE ni Benzema mtupu. MAYELE ni Ronaldo Dilima mtupu. MAYELE anakufunga mguu wa kushoto, MAYELE anakufunga mguu wa kulia, MAYELE anakufunga kwenye kiuno, MAYELE anakufunga kwenye kichwa. Huyu mchezaji kama angekuwa Simba, angeimbwa duniani hapa tungekuwa tunaogopa hata kutembea. Lakini huyu mchezaji yupo Yanga, wanaona washazoea kwamba lazima MAYELE afunge. Yaani Simba wanajitoa data kwamba ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida katika ulimwengu huu. MAYELE anapofunga goli katika mechi 3 anakufunga goli 7. Hebu angalia klabu bingwa pale aliwafunga watu mechi 2 goli 6. Hebu muangalie mtu kama huyo jinsi anavyocheza mpira. Huyu mtu kama huyu sio apekewe sanamu tu, apewe madini. Sisi tuna madini kibao Tanzanite, tuna gold. Apewe hata kilo 10 ya dhahabu MAYELE, aende nayo akaishi Kongo. Ndio kumbukumbu yetu sisi kwa MAYELE.
Leo ameshangilia ile style inaitwaje?
Sijaona mimi mshangiliaje. Mimi sijaona. Mimi kweli sisemi uongo, sijaona.
Ah, hujaona.
Nimeona tu goli imedumbukia goli la pili Sijaona Kweli sio.
la kwanza. kweli.
Bali wapi?